Mkuu,
Tena mkuu.
umekuwa maskani ya mashetani,
Kwanza amekuwa maskani ya mashetani. Yaani anatoa nguvu kwa hivyo vikanisa vidogo vidogo ili watu waweze kutake attention ya kwamba wao wanatoa miujiza, wao wanaponya, na ni uongo kabisa. Hem, rudia hapo nyuma.
umekuwa maskani ya mashetani
Umekuwa maskani ya mashetani
na ngome ya kila roho mchafu
na ngome ya kila
na ngome ya kila ndege mchafu
mchafu
mwenye kuchukiza.
tena mwenye kuchukiza.
Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake,
Sio kiongozi.
na wafalme wa nchi
Subiri kidogo. Sio kiongozi, sio viongozi wadogo wadogo. Wote wanapiga goti kwa kiongozi wa kanisa la Universe Church. Kwa sababu gani? Wanahitaji ile power. Nenda nje ya kanisa, nenda kwenye siasa, nenda kwenye vikanisa vidogo vidogo, viongozi wakubwa, viongozi wakubwa unawakuta ni vijana, na tena ndio walioshikilia nchi ni vijana, kwa sababu ni ulimwengu wa Epic Nation, ulimwengu wa vijana, na vijana wengi ndani, nje ya serikali na ndani ya makanisa ni viongozi. Nenda mbali zaidi, ukifuatilia ndio hao hao ambao pia ni wanachama wa Ujenzi Huru. Wanadai nini? Ni kwa sababu ya Babeli ambaye miliki yake ni shetani na amewapandikiza kwa ajili ya kulipiga kanisa la Mungu. Babeli imejawa na machukizo na uchafu mwingi. Vita kubwa sio kwa yule ambaye analala usingizi. Vita kubwa sio kwa yule asiyejua kweli. Vita kubwa ni kwa ajili ya waliosalia. Moja. Vita kubwa ni kwa ajili pia ya kanisa la Mungu. Lakini utashangaa wale ambao wamesalia, ambao wanatamba huko nje na kusema sisi ndio tuliobeba nuru, wamelala usingizi. Mtapigwa kipigo ambacho hamjawahi kupigwa. Kama hamtaweza kusimama na kutangaza kweli, tutapigwa kipigo ambacho hatujawahi kupigwa. Malizia hapo ni ili tuweze kuomba, naona muda wangu umeondoka sana.
na wafalme wa nchi wamezini naye,
Na wafalme wa nchi wamezini naye,
na wafanyabiashara wa nchi
na wafanya biashara wa nchi
wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
wamepata mali kwa kupitia yeye. Tapona kama usiposimama wewe mwenyewe, kuita Mungu wewe mwenyewe, kusema Mungu wewe mwenyewe. Kama wewe ukilala utapona. Tuchukue hatua, tuwajibike kwa Yesu na Yesu pekee.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.